KB TV Online. Baklasi.
Naam, naitwa Isaac Ismail Adi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo niko hapa kwenye kipindi cha Tujuze, niko pamoja na wanangu wa True Music, ambako mkono wangu wa kulia hapa yupo ndugu yangu atajitaja kwa majina, na mkono wangu wa kushoto yuko CEO wa True Music. Pia tulishawahi kufanya naye interview, lakini nimeona leo tufanye wote, na ni baada ya wimbo wa Un Jour kutokea na watu wengi mle walilalamika, na nikaona sio vyema nikikosa kupiga nao story. Kwa hiyo niko hapa na nitaendelea kupiga nao story. Kwa hiyo ngoja tuanze moja kwa moja na majina yao, alafu mengine yatafuata. Mambo vipi?
Poa.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Young Fisi.
Young Fisi. Ili jina lilitokana na nini?
Jina hili?
Ndio.
Nimelipenda tu.
Ndio, ulilipenda, ulilisikia kwa mtu au ni ilikuwaje?
Sijasikia kwa mtu, nimebuni peke yangu na nikaipenda.
Sawa, vizuri sana. Na niko hapa mkono wa kushoto na ndugu yangu anaitwa Young Fisi. Ya, tupe kidogo kionjo kwa yenye ule wimbo wa Un Jour ili watu wagundue kwamba ni wewe kweli.
Hamna shida. Ese balo batu bamufyato ato neombe pelo wapata wilela kama hivyo.
Poa, vizuri sana. Nafikiri watu wanakuelewa baada ya kusikia kidogo tu. Ngoja nigeuke mkono wangu wa kulia ambako yupo Polo Bugatti Matete, CEO wa Bana Ponga. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Inakuaje?
Shwari.
Ndio, ili jina la Folo lilianza lini?
Folo limeanza kitambo sana kwa sababu ni jina la familia, nimepewa na familia hilo.
Kwa nini Folo? Folo ni Kiingereza. Familia yenu inaweza kukupa jina la Kiingereza kivipi?
Ya, si unajua madhangu ni mtu sana amesoma Kiingereza.
Ndio.
Na kufuatana na vitu ambavyo nilikuwa navifanya mimi, niliamua nipewe hilo jina na nikapewa na wengine majina matatu ndio huaga nayaunganisha kwa sababu ni jina nimepewa na familia.
Ndio. Kwa hiyo inakuwa anza moja kwa moja.
Yeah. Yaani huaga Folo, Bugatti, Kapul, Matete.
Ya, vizuri sana. Ule wimbo wa Un Jour ilikuwa ni idea ya nani?
Idea yangu ile kabisa.
Ndio.
Yaani idea yangu mimi ndo nimefikiria nikaona haitokuwa vibaya tukitengeneza idea kama ile kwa sababu mazingira ya campus unajua jinsi mambo yalivyo.
Ndio.
Ya, ndo nikaona tutengeneze kitu kama kile kinaweza ka make sense vizuri.
Mlikutana na changamoto gani baada ya kuwa mle kwenye video tuliona hadi na wazee wamo mle na wamama wenye makamu? Ilikuwaje mpaka kuwapata wazee kama wale?
Unaona wazee wenyewe wimbo umewagusa. Ya, tukamwambia hivi itapendeza mkionekana hata kidogo muoneshe un jour kidogo, akasema itakuwa vizuri kwa sababu wimbo wenyewe umefunza. So wimbo wa kijinga itaonekana hii mambo hivi, hapana. Wameupenda kifupi ndio maana wametaka kuonekana nao.
Ndio, vizuri sana. Tupe kidogo tu kakionjo.
Ya, mimi nimeimba vingi lakini nitataja tu mabosi.
Ndio.
Le grande boss, le double de ma boss, Simon Dennis. Le professional, Zasta the boss. Le boss lady, Reggie. Mwah. Ale, Martin Nigga. TZ Colonel, Mago Manoti. Rakshak of Grab, Brother DM. Kama hivyo.
Ya, vizuri sana. Ya, naamini watu wengi walikufuatilia, ila kabla sijaenda niseme mle tulisikia ni idea nzuri na kila mtu aliipenda, lakini ilikuwa ni changamoto gani? Kuna sehemu ambazo mmeshoot hivi, ile ilikuwa ni kweli ama mliigiza tu? Kuna sehemu mnashoot hivi kuna nyama ya nguruwe, sijui ile mlinunua yote au vipi?
Ya, tumenunua, yani ilikuwa ni nguruwe nzima kabisa pale tu. Wakachinja tukaweka tu pale. Baada ya kumaliza shooting tukawachia.
Kwa hiyo mliwachia bure au vingine mpeleka nyumbani?
Tumewachia tu waendeleze kazi yao, si unajua tena left right management iko fit.
Okay, vizuri sana. Ngoja nihojiane na rafiki yangu. Mambo vipi?
Fresh.
Naitwa nani?
Dalton Gwiji, rapper Mobutu.
Ya Dalcon Gwiji. Ni idea ya follow kwenye wimbo wa Un Jour. Wewe ulichukuliaje baada ya kukupa ile idea?
Nimechukulia fresh, maana kitu ambacho kinatokea. Ukija kuimagine un jour kweli kuna watu yani, kuna watu tunavyoishi hapa kambini. Yani kuna watu fulani yani akiona mtu fulani amepata mafanikio wanafikiri vitu fulani fulani hivi yani. Na ile idea nimechukulia fresh kwa upande wangu na ndio kwa maana tumefanyia na kitu kongi.
Sawa, vizuri sana. Kuna watu waliniambia kwamba kuna kitu kama vile una copy hivi. Ukimsikia mtu anasema kitu kama hicho inakuwaje?
Huwa mimi nachukia. Mimi nakopa watu wa Marekani, hapana kopa watu hapa kambini.
Kwa Emoda,
Muda hamna.
kwa kati ya wewe na yeye nani anakopi mwenzake?
Hamna, kila mtu anaimba vyake.
Kuna mtu anakopi mwenzake, kila mtu ako kwenye mwondoko wake.
Sawa. Kwa ule mwondoko wako uone unafanana naye?
Hamna. Mimi najikuta naimba kama mimi tu.
Haya, poa. Tupe verse kidogo kwenye ule wimbo wa Un jour.
Abata yakanoshile tenyaka ata unapata iduka ibe wayakwa yakwa wapata wailela ti wapata walala wapata waila meshito na ulela una hangibo wa angibo batotomola makonye konye bila ntetubo kama hivi yani.
Vizuri sana. Nimefurahi sana. Ngoja nirudi kwenye kundi nzima niulize swali. Wimbo wenu wa Un jour umetoka hivi karibuni, lakini kuna mtu ambaye tulimkosa kwenye wimbo. Mnaweza mkatuambia kitu gani?
Kama mtu gani?
Rebo.
Mimi nimetambua yani kila nilichokuwa nakifanya kipindi kile watu walikuwa wanakubali hadi kipindi hichi. Hata kwenye ma challenge nilipitia ma challenge mingi mingi ya marapa, tukikutana marapa, yani tukikutana kwenye mpira tulikuwa tunachana pale, nilikuwa nakuwa kama marapa wengi chini. Unaona?
Kwenye hao marapa wote ambao mlikuwa mnafanya nao hizo challenge za hapo nyuma, wangapi ambao unaona wameweza baada ya kuwa na wewe umetoka kama wasanii wengine wakubwa?
Mimi nilikuwa namkubali tu Yellow Bill na Pango, ndio marapa ambao tulikuwa tunabebana nao yani kwenye beat. Wakitupatia beat tunachana hivi, tunabebana tunabebana tunabebana, wengine wote wanabaki kule, akina Bigi wanabaki yani, lakini nikikutana na Yellow Bill na Pango tunaenda haraka na beat kweli. Unaona, hata beat dakika 8 hivi tunabaka yote. Na nikawakubali hao wawili tu.
Poa, vizuri sana. Na ngoja nirudi upande wangu wa kushoto ambako kuna msanii wetu wa True Lion ambaye amefanya vizuri sana kwenye Un jour, nimemkubali. Na vipi ilikuwaje mpaka ukajitambua kwamba mimi hivi na kipaji kizuri cha kuimba?
Ilikuwa mazoea yangu tu ya kuimba imba nyumbani pale. Nilikuwa naimba imba mdogo mdogo imba, nikajijua mbona mimi naweza kazi.
Ndiyo.
Nikaona acha kwa nipime kwanza. Mimi kutoa ngoma ya kwanza. Nikaona wanangu wakukubali kwa nikaja, mbona na kipaji. Ndio nikaendelea kama hivyo.
Ndio, wimbo wako wa kwanza ambao ulitoa na watu wakaukubali ulikuwa ni wimbo gani?
Ulikuwa wimbo wa kijiji chetu kabisa.
Ndio.
Nilikuwa naimba kijiji chetu cha F1 pale.
Ndio.
Nikaona wenzangu wana kijiji wakakubali pale.
Ukabidi uendeleze kipaji.
Yeah.
Poa. Niseme asante kwa muda wenu, tulikuwa nanyi na niwatakie tu mema kwa hicho mlichokisema kwamba kuna video nyingine ambayo inakuja, na niwatake mashabiki wa KBTV kukaa karibu na True Lion ili kupata kuendelea kuona video zao nzuri, na unatakiwa kusubscribe channel ya True Lion ili uwe wa kwanza kupata video zao ambazo zitakuwa
Ya, unajua kuna ngoma ambazo Rebo anastahili kuimba na zingine hazistahili.
Sawa. Rebo kwani amefanya ngoma ngapi na nyie?
Ya, ngoma moja tu.
Niliona kabla kuna wimbo wenu wa Panda kama sikosei, Rebo akuwemo, lakini EBOREKWA akaja kuwemo na hii Un jour akakosekana. Inakuwaje? Tufafanulie vizuri.
Unajua idea ya Panda tulikuwa hatujakuwa na Rebo pamoja.
Ndio. Ndio.
Ila tulianza kumtafuta baada ya kutengeneza idea ambayo mwanamke anastahili kuwemo.
Ndio.
Ndo tukaona kwenye lebo kabla mwanamke ni vibaya, ndo tukamtengeneza Rebo tukafanyia EBOREKWA.
Ndio.
Na yeye Njuru kweli alikuwa na zoezi.
Ndio.
Ila siku hiyo alikuwa anatoka kwenda Makere. Ndo akaenda, lakini tukashindwa kumzuia kwa sababu mambo ya Marekani tunajua tena.
Ndio. Ndio.
Ya, ndio hivyo tukakawasha, tukaona hata sio watatu tu kitu kitakaa.
Ndio.
Tukakuja tukatengeneza sio watatu, mambo yakakaa. Na usijali tu Rebo kuna ngoma nyingine tumefanya naye na Suni ipo wao na True Lion sasa hivi inaendelea kupostiwa tu.
Ndio. Ukimkuta Rebo na mvulana mwingine, wewe kama mkuu wake wa kazi unachukuliaje?
Mimi nachukulia tu vizuri, tena nachukulia vibaya kwa sababu yeye mwanamke alichaguliwa mwanaume.
Ndio, kuna siku hizi zinazopita hapa kuna picha yake ilitrend na kusemekana kwamba yenu ilitrend na kusemekana kwamba mko na mahusiano, kitu kama kile ulikichukuliaje?
Nimechukulia poa kwa sababu unajua mimi ni msanii, afu ukicheki kitu ambacho tumefanya naye siku hizi kinatuweka sisi kama wachumba. Na lazima kila mtu afikirie ni wachumba. Na mimi kitu kama hicho mimi sikatai kwa sababu wameamua wenyewe mashabiki kikae hivyo hivyo, ila kwa upande wangu sio hivyo.
Ndio, unamfuatiliaga sana Nyago?
Haitowezekanaga, siwezi mfuatilia Nyago mimi.
Sawa, mimi kwenye pitapita zangu kwenye Instagram nimekuta Nyago ameposti picha ambayo anambusu Rebo. Kile kitu wewe haujawahi kukisikia?
Ya, nasikia kwa mashabiki tu wanavyoniambia, kama jinsi ulivyoniambia wewe hapo tu ndio bado sijaona, nasikia tu.
Ndio, wewe ulichukuliaje baada ya mashabiki kukuambia?
Mimi nilisema wasanii walikutana na kufanya kitu cha busu, so kitu kibaya sana, kwa sababu busu ni kama salamu tu. Hiyo haijaniingia vibaya kivyo, kwa sababu si busu. Kilikuwa hata wameshoot tu wanavua nguo, labda ndio ingenigusa, lakini busu tu hapo haijaniingia vibaya kabisa, kwa sababu ni kitu cha kawaida.
Sawa, vizuri. Na ikitokea hiyo idea ambayo mmesema kuna ngoma mmefanya, ni idea kama ya Un jour ama ya EBOREKWA?
Ni idea nyingine tofauti na Un jour, tofauti na EBOREKWA, ni ya kwetu kipekee, style yetu tena nyingine tuliyokuja nayo.
Ndio, ni nzuri hiyo. Huo wimbo umeenda kwenye nani ya slow ama muondoko wa haraka?
Ipo mkawaida tu, ipo kwenye slow, ipo kwenye haraka, ipo kawaida.
Kwa hiyo tutegemee nini?
Tegemeeni tu kipya kizuri tu kinaitwa Etenja tu. Yaani ukisikia neno Etenja si ushaelewa kama hivyo.
Naelewa.
Ya, subiri tu kitu tu mtakapata tena tuvute mambo yetu.
Poa, ni vizuri sana. Na kwa nini wewe hutaki kufuatilia wasanii wa hapa kambini?
Ya, si unajua waga najiangalia ai level yangu na wasanii wa kambini. Da, si mimi najionaga kama najua sana kifupi kushinda wasanii wa kambini wengi. Ndio maana kukaa saa muda nafikiria tu wasanii wa kambini, naona kama naweza nikajichokesha akili. Ndio waga sana fikira zangu wasanii wa nje huko. Kama siku hizi tu nataka niandae kitu kipya na msanii wa pembeni, kwa sababu humu kambini sina msanii anaweza kufanya collab sasa hivi. So kila msanii mimi sijaona kifupi, ya sijaona.
Sawa, vizuri sana. Na kuna wasanii wengi na nimekutana nao na nimejaribu kuongea nao. Hivi kwanza nikuulize, umeenda shule
Ya, mimi nimesoma kabisa
mpaka darasa la ngapi?
darasa la 4.
La 4.
Ya.
Una mpango wa kuendelea ama umeacha?
Mimi kusoma siwezi soma tena. So unajua hii kazi yangu mimi kusoma, walimu kunichapa mimi makusudi. Naweza kuwa ananichapa kwa makusudi tu mbele ya mashabiki zangu, na kila siku fulani anapiga fimbo. Ndio sipendi, ndio kitu mimi nichukie shule tu hicho sana na nywele zangu.
Ndio.
Ya, ndio tu mimi niache shule hicho.
Lini tunachora tattoo?
Mimi siwazagi tatu.
Kwa nini?
Sasa mimi mwili wangu siwezi uzoesha tatu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kesho na kesho kutwa nitakuwa na familia. Na familia itataka vitu vingi sana kupitia mwili wangu. Sasa siwezi kutoa mwili wangu uwe sadaka kwa vitu vingine, hapana.
Ndio, labda ikitokea unaweza ukachora nini?
Hata chochote, siwezi kuchora kitu chochote kwenye mwili wangu. Yaani siwezi kuchora kitu chochote kwenye mwili wangu.
Poa, vipi gharama ya nywele yako inakuwa na shilingi ngapi?
70,000 tu.
70 tu.
Yeah.
Haya, vizuri sana. Na kwa hapa kambini nani anakugana kutengeneza sana nywele?
Na mother fulani anaishi FM.
Ndio.
Ya, ndo waga ananitengeneza kila siku. Yaani nikitaka style ya nywele naipenda mimi nafika pale anitengenezea.
Poa, vizuri sana. Kwa nini wasanii wengine marafiki zako hawaja trend kama wewe? Wewe una hilo unalionaje?
Mimi naona tu wanatrend kama mimi, kwa sababu ingekuwa watrend kama mimi usingetuita wote hapa. Ungeniita mwenyewe tu.
Ndio nimeita kama lebo.
Ya, ndo maana. Sote tuna trend. Mimi naona wote tuna trend sana, ni fikra za wengine sasa, lakini mimi naona wote tupo vizuri tu.
Ndio nilivyopita mtaani huko kila mtu alikuwa anaita follow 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 mpaka mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa. Lile wewe kwamba ukiwa unatembea na marafiki zako ambao mmefanya nao ngoma moja, mmeua wote kwenye ngoma, lakini wewe ndo una mtaani unasalimiwa, unaitwa na watoto na nini, unaisikiaje?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu kawaida yangu hiyo. Hiyo ni kawaida yangu kabisa. Ya, mimi siwezi kataa kitu ambacho kinanijia mbeleni. Eti kisa ni kwa marafiki zangu akamuita follow, na marafiki zangu achukie au ndo mimi nichukie, hapana. Watapenda kwa sababu kuvuma kwangu mimi ni furaha yao.
Ndio. Hivi kwenye kundi lenu hakujawahi kutokea fujo yoyote?
Haijatokea fujo yoyote ile.
Ikitokea unapewa nafasi sawa ya kutoka hapa kambini uende nje ufanye kolabo na Mbosso, uko tayari?
Mimi mwenyewe au kundi zima?
Kwa wewe mwenyewe.
Niitwe na Mbosso au nijipendekeze mwenyewe?
Inategemeana, labda kujipendekeza tuseme kwa hilo.
Mimi siwezi jipendekeza mwenyewe, lazima tujipendekeze kundi zima. Ya, siwezi jipendekeza mwenyewe, hapana. Labda wajipendekeze kwangu mimi, na nawaomba rafiki zangu sawa, wakisema itapata ile mwenyewe ufanye kazi ndio naweza nikafanya mwenyewe. Sio eti nitoke hapa mimi naenda kwa Mbosso tu, bwana Mbosso tufanye kazi, hapana. Labda niseme rafiki zangu tu wana follow, tunaona collab na mtu fulani inaweza kuwa vizuri. Mimi nafikiria huyu atatufikisha kweli sehemu tunaipenda. Hapo tunasema ina kando, tunaenda tunatengeneza.
Ndio. Sasa ili mtu apate kolabo na nyie anatakiwa afanye hatua gani?
Kwanza kukutana tu na mimi kwanza. Aje kwanza najiandaa kwanza ni 50,000.
Kwa sababu Mangezi na mimi waga sipotezi time bure. Lazima napotezaga time na pesa. Na hadi anifikie sasa mimi anafikia vipengele vingi sana. Anakutana na Justin, anakutana na Siruanje, anakutana na Sound, anakutana na Fisi, anakutana na Dalton, ndo ananifikia mimi.
Kwa hiyo mtu akija direct kwako inabidi umrudishe kwa Fisi tena.
Yaani akifika kwangu mimi siongei chochote, hivyo anataka usumbufu tu. Kwa sababu siwezi mjibia chochote. Akija ambia watafuta wakubwa. Na mimi ndo mkubwa, naambia tu watafuta wakubwa wengine.
Poa, ni vizuri sana. Ndio. Idea ya Un jour ulisema ulianzisha wewe. Ilikuwaje kwanza?
So unajua kuna siku fulani sisi tulikuwa hapo tunaenda location ya Panda, maeneo ya matenti huko.
Ndio.
Sasa nikasema kuna style fulani ya beat tunataka tutengeneze. Ila hiyo beat ndio ilikuwa style imbiwa kwenye Un jour, beat ambayo ipo kwenye fujo nini.
Ndio.
Sasa siku moja hiyo beat nikaitafuta mtandaoni nikaikosa, nikasema hapo afu sijakuwa na pesa kuingia studio sasa hivi.
Ndio.
Tukapiga simu tuchomeshe beat, tukapewa pesa. Sasa kwenda studio kuchomesha beat sisi tukashindwa. Tukaona kwanza tupige kwa zoezi ya beat ya kawaida. Sasa beat tulivyoipata ilikuwa ni beat tu nyepesi ya kawaida, na ile beat tukaona imekaa vizuri kwenye Un jour.
Ndio.
Afu pale pale ile Un jour nikaona tuimbie kwa style kama ya kuambia vilio, kuambia wachawi. Yaani tukakuwa style tunageuza geuza. Yaani nilikuwa napima tu nikiweka style ya kiki kwenye Un jour, inakaa, ila sikuwa napenda style ilivyokaa. Nikajaribisha huku nako nilipokwenda kuona hivi kakaa, afu Dalton akaniambia mbona imekaa vizuri? Nikasema dogo tunashauria nini hapo wewe mwanaipa hapo wewe kila kitu utapenda tu.
Ndio.
Nikamuuliza Fisi na wewe umeonaje? Sema hiyo imekaa. Nikamwambia tunga kwanza verse tukaangalie. Kutunga hivi nikaona kitu kimekaa, ndo tukaandaa moja kwa moja.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi Fisi ukimpa nafasi ya kumlinganisha na mtu hapa kambini unaweza kumlinganisha na nani?
Hapa kambini Fisi wangu sidhani.
Ndio.
Kwa sababu tu yeye tena ni juu ya wengine hapa kambini. Simlinganishi na yeyote.
Ndio.
Yeah.
Haya, poa. Ngoja nirudi kwa rapa wetu nimuulize moja mbili tatu ambayo inaendelea. Ndio, nafikiri umesema kuna mambo umepitia na watu wanasema kitu kwamba unalinganishwa na mtu na umekanusha. Hivi hapa kambini kuna marapa wengi, unawajua wangapi?
Mimi najua marapa wawili tu.
Nani na nani?
Namjua Yellow Bill, namjua na Pango.
Nikikupa tunzo hii hapa ya marapa, tukiachana na wewe tunajua unaweza, wale wengine wawili unaweza ukampa nani?
Nampatia Pango from True Lion.
True Lion. Ehe, baada ya kumpa Pango hiyo nani yako, hivi una wimbo wote ambao unaujua ambao kijana huyo amefanya vizuri?
Ndiyo.
Kama wimbo gani?
Amefanya fresh mweborekwa. Hata Mboshika na pia amefanya fresh. Yaani kila ngoma yake mimi nakubali tu akichana.
Amechana vizuri. Ndiyo, kwa upande wa marapa unampa
Upande wa marapa mimi nampa tu hongera. Aendelea, anajua kuchana.
ni kipi unaweza kumshauri, kwa sababu kambini kuna marapa wengi, ni kipi unaweza kumshauri ili aendeleze kipaji chake ambacho anacho?
Mimi kitu cha kumshauri hapo aendelee kuiga watu wa Marekani, maana ndo anajua kurapu fresh yani. Aige watu wa Marekani, labda atakia kunikuta. Vipindi vya mbele atakia kunikuta.
Sawa, vizuri sana. Ulijitambuaje kwamba unajua kurap?
Mimi nimetambua yani kila nilichokuwa nakifanya kipindi kile watu walikuwa wanakubali hadi kipindi hichi. Hata kwenye ma challenge nilipitia ma challenge mingi mingi ya marapa, tukikutana marapa, yani tukikutana kwenye mpira tulikuwa tunachana pale, nilikuwa nakuweka marapa wengi chini. Unaona?
Kwenye hao marapa wote ambao mlikuwa mnafanya nao hizo challenge za hapo nyuma, wangapi ambao unaona wameweza baada ya kuwa na wewe umetoka kama wasanii wengine wakubwa?
Mimi nilikuwa namkubali tu Yellow Bill na Pango, ndio marapa ambao tulikuwa tunabebana nao yani kwenye beat. Wakitupatia beat tunachana hivi, tunabebana, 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 wengine wote wanabaki kule, akina Bigi wanabaki yani, lakini nikikutana na Yellow Bill na Pango tunaenda haraka na beat kweli. Unaona, hata beat dakika 8 hivi tunabaka yote. Na nikawakubali hao wawili tu.
Poa, vizuri sana. Na mwanangu Folo, nitake kukuuliza swali. Kwa nini kwenye ulituambia kwamba huwezi ukafanya ngoma bila wenzako kukubali, na kwenye wimbo wa Bosutwa pamoja na Keyboards Music tulikuona we mwenyewe, kwa nini wengine walikuwa wapi?
Yeah, wengine wenzangu walikuwepo walikuwa wametoka kidogo.
Ndio.
Yeah, walikuwa wanaenda kuposti nguo, si unajua tena management ilikuwa na watuma, afu mimi nilikuwa sipo.
Ndio. Ndio.
Yeah, afu mimi kuja huku nikakuta wenzangu wametoka, afu ila ambao nilikuwa nao mimi nilikuwa na siwezi jaribu sasa hivi niwakute kule, hapana, walikuwa washaniambia wako Kasulu. Afu hiyo ngoma Wakafanya haraka haraka kuongea na management yangu, sijui nataka tufanye kazi na Follow hapo nini. Mimi nikasema siwezi ingia studio bila Dalton au Young Fish hapo, sio kufanya kazi. Nikapiga madogo dogo, kuna collab inakuja, mna haraka wa kuja, akasema dogo, sisi tunakula maisha, wewe tengeneza ngoma usiwe na wazi. Nikaenda studio tu, nikaona management imekubali, wadogo zangu wamekubali, tukaingia studio kufanya hiyo kazi.
Ndio, kuna utofauti gani ambao uliuona kati ya jamaa ule ambaye ni Emoda na mwenzako hapa wa True Music ambaye ni rapa kama ule jamaa Emoda? Uliona utofauti gani kati ya marapa hawa wawili?
Tofauti upo sana kwa sababu tunajua Dalton Gwiji mimi nishafanya kazi nyingi sana na waga ananifanyia haki. Na hata hiyo naona Emoda naye amejitahidi kwa sababu amenipeleka vizuri, hajanigusa penyewe ninapopenda. Ila utofauti upo sana kwa sababu bado Dalton anajua kunigusisha mambo yangu, anajua kunichombezea madude sana. Ndo ile ngoma yangu ambayo nafanyaga na Dalton waga naipenda, na yeye Emoda nayo nimeipenda kwa sababu nimeiperform vizuri na amenidakia mambo yangu mazuri mazuri tumeendana.
Ndio, kwenye Emoda mle tuliona ulikuwa na bracelet fulani, ulikuwa umeivalia kichwani, kuna maneno fulani yalikuwa yamegeuzwa. Unaweza kutuambia nini inaashiria nini?
Ya kwa upande wangu unajua mimi waga ni mtu wa kujionesha mambo yangu. Unajua kitu kiko iko hivi, yani kinasimama.
Ndio.
Nikikiweka hivi nimekilalisha.
Ndio.
Yani nilikuwa maanisha hivi, pale sijasimama kwa sababu nimekosa miti yangu miwili, Dalton na Fish.
Ndio.
Lakini nimeshusha kwa sababu hao nilionao sio kama wale.
Ndio.
Yani nataka kuonyesha watu waga ni kama niko hivi, yani niko na wenzangu, lakini kwa hapa sipo nao.
Ndio.
Nipo mwenyewe, ndio nataka kuonyesha kile kidude changu.
Ndio, vizuri sana. Ngoja niwaombe mashabiki wa KBTV msisahau kusubscribe channel ya True Music ili kuendelea kupata video zao zinazotokea hapa kempu na mambo mengine yote ambayo yatakuwa yanatokea kwenye True Music, na usisahau kusubscribe channel ya KBTV ili kuendelea kupata video zote za hapa kempu na nje ya kempu. Labda ni kwa kumaliza niseme, una neno gani kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia na wanaupenda sana wimbo wa Un Jour?
Ya okay, mashabiki zangu mimi nitawaambieni tu msichoke na msikate tamaa kunifollow popote pale, Follow Brigade, Kapulu Matete, True Music, Mokomoko au Bana Ponga. Kwa hiyo msifeli sana, mimi nitawaambieni tu mzidi kutufuatilia. Baada ya Un Jour kuna kingine kinakuja, na tofauti na True Music tu, tafuteni True Lion YouTube mtapata. Kuna ngoma mpya sasa hivi tunataka tuposti. True Lion X Dalton Gwiji pamoja na Rebo, kuna ngoma nataka posti siku hizi, na Ijumaa tunaingia location kushoot hiyo ngoma. Kwa hiyo mjiandaeni kupokea kitu kipya. Asanteni sana.
Aya, poa sana. Niseme Dalton, waambie mashabiki zetu wasisahau kusubscribe channel yetu ya KBTV ili kuendelea kupata video zinazotokea hapa kempu na nje ya kempu.
Okay, mashabiki endeleeni kufuatilia channel ya KBTV, kulike na comment ili kupata vitu konki konki kutoka kwao.
Ndio, vizuri sana. Umeenda shule?
Mimi ndiyo nimejaribu.
Umeishia darasa la ngapi?
La pili.
La pili.
Ndio.
Unaendelea ama bado ndo umeishi hapo?
Nimeishia hapo.
Hivi ushawahi kusoma tuition ya Kiingereza?
Hapana.
Kwa nini?
Labda Kiportugi.
Kidogo unaweza. Basi wasalimie mashabiki zetu kwa Kipotigo hicho ambacho ulisema.
Bondia wai.
Vizuri sana. Na nafikiri kinachoendelea sasa hivi mashabiki zetu wanataka watu ambao wanajua lugha kidogo, kwa sababu ya kuwa msanii mkubwa kama wewe unaweza ukakutana na kolabo ambayo inakukutanisha na mtu ambaye anajua Kiingereza labda au Kifaransa. Uoni umuhimu wa kusoma hapo?
Kuna umuhimu lakini mke tukokoma yani. Taratibu utafika, nitajua yote yani.
Poa, unategemea lini kuanza?
Mimi nategemea nijenge kwa nyumba kubwa, ninunue gari afu ndo mengine afuatie baadaye.
Poa, vizuri sana. Na niulize Follow, mashabiki zetu wanataka watu ambao wanajua Kiingereza. Wewe kidogo unajua?
Nakijaribu kidogo tu sana.
Kidogo.
Yeah.
Kwa hivi tuition ushawahi kwenda?
Tushinde Kiingereza.
Ndio.
Na nilikuwa nasomea tu pale pale college bana.
Poa. Kidogo unaweza ukajipresent kama wewe kama CEO wa Bana Ponga, unaweza ukajipresent kidogo tu kwa Kiingereza. Mfano useme labda mimi ni msanii ambaye mimi ni mwanamuziki ambaye niko Nyarugusu Camp, labda kama ukitaka collab na mimi unaweza ukanitafuta.
Da, mimi sikudanganya kabisa bro. Yaani hayo maneno ni marefu sana. Kinyama kwa sababu hayo mimi siadaki yote kifupi. Ila msichukie kisa mimi nimefeli. Hapo mimi sijaweza kabisa.
Ndio, waambie kidogo ambacho unaweza ukaweza.
Good morning.
Okay, vizuri sana. Na Uoni umuhimu wa kusoma hapo kabisa wewe kama msanii mkubwa?
Umuhimu mpo kwa sababu wiki ijayo hapo mimi naanza tuition ya Kiingereza.
Ndio, tutegemee nini?
Ya, nimesha kabisa. Nyie mtegemee wiki ijayo nyingine ile mimi hapo naanza kuachania madude kwa sababu mdogo mdogo muke muke tokokoma.
Aya, vizuri sana. Nimekutana na msanii mmoja ambaye ni wa hapa kambini, akasema kwamba tuwahimize sana vijana wenzetu kwa sababu mziki huu wa sasa hivi unaoendana na mambo ya Kiingereza, wale ambao hawajui kusoma Kiingereza ama kukisema. Wewe kwa ule mtu niliyokutana naye na akaniambia nihimize watu kitu kama hicho, unampa asilimia ngapi?
Kwanza anaitwa nani huyo jamaa?
Huyo anaitwa Yeye Madin.
Ah, Madin. Kwanza simjui. Msanii?
Ni msanii wa hapa na yeye ndo msanii ambaye amepiga wimbo ambao umetrendi sana mwezi jana, ambao ni wimbo wa polisi.
Ah, aliimba polisi polisi. Ah, poa. Huyo jamaa inawezekana yeye anajua, ila siku moja ukimleta tu mwambie ajaribu na Kifaransa kidogo, ya vyote ajue.
Ndio.
Tunasema jiita msanii anajua lugha zote.
Ndio.
Ajue Kifaransa, Kiportuguese cha ndugu yangu hapo, ya na Lingala ya jamaa langu, vyote ajue, kwa sababu mimi nisikudanganye, mimi najua lugha za kutosha kidogo kidogo, najua nusu nusu.
Ndio. Ndio.
Ya sasa yeye ameniambia tu anajua Kiingereza, kwa anafanya Kifaransa anajua kijaribu. Ya mimi namwambia tu, amewambia watu vizuri, ila asiniambie mimi kwa sababu mimi najiongozaga na mkujiongoza kwangu ndo naendaga fanikisha mdogo mdogo.
Poa, niliuliza unampa asilimia ngapi baada ya yeye kudai kwamba wasanii tujaribu kusoma Kiingereza ili kupata kolabo za watu wa nje.
Asilimia kwenye 100 mimi nampa 12.
Kwa nini 12? Na ni kitu ambacho wewe ulisema una hivi karibuni unaanza tuition. Kwa nini umpe asilimia 12 na kati yeye alikudai ufanye usome Kiingereza?
Ndo ile 12 kwa sababu nadhani ile nyingine sijui 70 na ngapi, sijui 80 na ngapi, hajaifikia kwa sababu yeye naye hajui lugha za kutosha. Ningekuwa naambiana hivyo naye anajua lugha ingekaa. Unajua nyinyi sasa mnaanza nichombeza, mimi nilikuwa natamka maneno ya ovyo. Tuame mada.
Haya, poa, vizuri sana. Na baada ya kumalizia nimalizie nikuseme kwamba tutaendelea kukaa nanyi mashabiki zetu wa KBTV ili kuwapa vitu vizuri kutokea hapa kempu na nje ya kempu. Cha muhimu msisahau kusubscribe channel yetu ya KBTV ili muwe wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.
Ni yetu sote,